Na Bunge, kwa kweli mimi nimefurahika sana kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kusema ata brand chama chake. Hanzi Kalonzo, Raila Amolo Odinga amebrandi vyama mara ngapi? Na wale ambao wanamfuata Raila wanamfuata kule anakokwenda kiunda chama cha jiwe, wafuasi wake wataenda chama cha jiwe. Lakini Raila nini, Kalonzo ni mara yake ya pili sasa hivi kuunda, ataka kubrandi nini chama, ana haki. Kwa hivyo mimi sioni tashwishi ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kubrandi chama chake, kwa sababu katiba ya nini ya mruhusu. Pili, nafikiri wenzangu wengi hapa wamefeli kujua kwamba kuna section 2A tuliipigania kwa sababu tuwe na vyama vingi, na rais ni nembo ya kitaifa. Mkenya yoyote ana haki kupata huduma mahali popote. Lakini leo naona ndugu zangu walio Nyanza wanasema kwa vile barabara inapitia kwao, basi Ruto anafaa. Amesahau kama hii ana haki mtu yoyote kupata nini haki zake. Hata wale Wakamba wana haki, hata wale upinzani wako na haki ya kupata nini huduma. Lakini kumbe Raila kuingia pale ndio anapata huduma. Sasa mimi niulize, kwani Raila ndio president ama Raila amepita mlango wa dirisha? Sasa mkituambia Raila amekwako pale ndio wanapata huduma, kumaanisha basi si serikali hii, ni serikali ya urongo. Pili, huyu mama anavyosema kwa jamii ya Wakamba waingie kwa serikali, mi naona pia ni siasa, kwa sababu hata upinzani wana haki ya kutetea nini mwananchi na ana haki kupata huduma. Hata Raila amekuwa kwa upinzani, alikuwa akitetea watu wanapata nini huduma. Kumbe ukiwa upinzani hupati nini huduma. Sasa ni serikali gani inayotenga wale ambao wanapinga serikali? Kumaanisha serikali si serikali, ni serikali ya wenye kumpigia yule anayetaka nini cheo. Kuhusu masala ya barabara anayozungumza ndugu yangu hapa engineer, alikuwa akisema kwamba ili barabara iliyoanza hapa ilisimama na Rais William Ruto alikuwa ni makamu wa rais. Vipi barabara isimame na wewe ulikuwa ni makamu wa rais mpaka umekuwa rais? Si ungefanya tu iendelee? Lakini na tukaona kweli alipoingia Trump akasimamisha misaada, ni kweli. Sasa kama hakusimamisha, kwa nini haikuendelea mpaka ende China? Na hii biashara ya serikali ya Kenya kwenda kuomba mswada China, kwanza rais alikuwa kwa anavunja katiba, kwa sababu kauli yake alituambia hataomba tena, hataomba tena nini?
Mheshimiwa Profesa, katiba inasema rais asikope.
Naam, katiba inasema rais ilikuwa inamkataza kwenda kunini kuomba tena nini pesa.
Profesa, order mheshimiwa, nimeuliza swali.
Naam, naam,
Rais alisema atapunguza kukopa, kauli yake, manifesto yake, ama katiba ya Kenya inasema rais asikope?
manifesto yake,
Sio katiba.
katiba pia imemwekea limit ya kukopa.
Order members. Order. Mheshimiwa engineer, kuna swali hapa.
Aulize.
Engineer, there's a microphone there.
Bwana Speaker, it's just point of information, eh? Mbunge wenye wako kwa floor haelewi mambo na mikopo. Serikali ya Jubilee ikiingia kwa serikali, walikuwa na kitu ilikuwa inaitwa Eurobond. Eurobond ilikuwa inafanya tunakuwa na mikopo mingi, na hiyo interest ilikuwa imemature. Ruto, in fact, kulikuwa na wakati walikuwa na wasiwasi kuwa hiyo deni haitalipa. Ruto ameilipa hiyo deni ya interest ya Eurobond, na ndio maana the very day alimaliza African Development Bank, I think wali extend, was it 175 billion wakapatiana. Number two, nimesema hapa kuhusu barabara. Ruto wakienda US walifanya mkataba, haikuwa Uhuru. Unajua umetuambia kuwa Uhuru ndio alifanya. Yeah, haikuwa Uhuru, alikuwa Ruto. Walifanya mkataba kuwa private investors. Vile tuko na express highway Nairobi, uko na option ya kwenda chini ama upande juu, usave wakati na pesa, usave wakati na mafuta na kufanya nini, ulipe. The same model ndio wanatengeneza hii. Kutoka Mombasa kwenda Nairobi ni kilomita 580 kwa barabara.
Wamesema yenye wanaenda kutengeneza ni kilomita 440. So kuna section za hii barabara zenye haziko kwa hii new project, sababu hiyo ilikuwa ya project ya kitambo. So tukikuja hapa, let's try to get facts so that hiyo ya information tunaipeana vizuri. Thank you.
Another question. Oh, hold on, Mheshimiwa.
Information nyingine, Bwana Profesa, umesema Ruto alisema hata kopa. Kweli alisema, hata jana nimeona hiyo kanda. Lakini msichana unapomtongoza huwezi kumwambia kama wewe ati mimi nakaa Bangla. Hapana. Unamwambia naishi Nyali. So wewe ulidanganywa wewe kama msichana, tulia.
Nashukuru kwa hoja yake bwana water manager na ndugu yangu engineer. Wajua, twendeni ukweli. Rais yoyote ulimwenguni anaenda na manifesto yake. Hata kule Ulaya rais akienda kinyume na manifesto yake huwa anatolewa. Lakini Kenya ni hawa, kumaanisha na kauli zao, Kenya twaenda na hawa. Na kulingana na Mr. President, rais, yale yale ambao Wakenya wanasema rais mrongo ndio haya. Mumeona? Amesema ni yeye mwenyewe kwamba twadanganywa, kumaanisha rais mrongo. Mumeamini eh? Pili, serikali haiwezi kama itakopa, Kenya haizalishi kitu. Viwanda viko wapi? Waje afadhali tukope wananchi wetu.
Mheshimiwa Profesa.
Naam.
Nafikiri hapa tunajaribu kuelimishana.
Ndio.
Kuna vile ambavyo sisi Kenya tunapeleka hata majani nje, tuko na vitu vingi, viwanda vyetu kadha vinaza, hata Mumias ni kahawa ipo, order members.
Naam. Vitu gani? Vitu gani? Kahawa gani?
Kwa hivyo vitu kama hivyo usijaribu kudhalilisha uchumi.
Naam. 70% itisha mkutano hapa siku ya Jumanne ama Jumatatu, angalia ule umo utakaohudhuria mkutano, watu walikuwa na kazi. Na wananchi, uchumi kupanda ni wananchi wako wako na nini? Na kazi. Sasa.